Semaje, tunashukuru Mungu, mambo yameenda mazuri, saumu nzuri, burudani ilikuwa safi, mpira ulikuwa mzuri leo.
Matokeo haya wewe umeyapokea vipi kama shabiki wa Simba?
Draw, hatujapenda sana draw, lakini sisi lengo na madhumuni tumekuja leo kuja kuonyesha Yanga kama Simba ni timu kubwa. Kuja kuonyesha kiwango cha Simba, kama burudani ilikuwa nzuri leo, na mchezaji wao ambao wanasema leo lazima atafanya mambo yake hapa, Mayele kashindwa mbele ya Enoki. Unajua nikwambie kitu kimoja. Haya na mimi nataka ni sema goli ya Tigo Pesa ile sijui ya kina na Mungu beki anamsinza Mayele mpaka anafunga goli anamwangalia huko hakuna watu wako serious na kazi zao.
Unafikiri Yanga ilikuwa bora sehemu gani leo?
Wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri kote kote, wamecheza vizuri kati mbele, wamecheza vizuri. Lazima tuseme kweli. Lakini ubora zaidi tumewazidi kama sisi Simba. Yaani sisi leo tumekuja kuja kuonyesha kama Simba ni timu nzuri na timu bora ambao sisi watu ambao tunapambana nao ni watu ambao Holland kwa TP Mazembe ndio size yetu. Hawa sasa hivi size yao ni kama Kagera, Mtibwa huko Ashanti, nani ndio timu yao, Sigonga nani ndio timu yao. Lakini sio hujapambana na Simba. Simba sasa hivi tunawaza kimataifa. Akili yetu, mawazo yetu yako kimataifa. Tunasema watachukua ubingwa, Fabilai wacha wachukue huko mbeleni, kila mmoja acheze mechi zao. Mimi nakwambia nakuheshia huko mbeleni watapokuja kujani kuingia hapa watapigwa nyumbani na wewe unapigwa. Huko hakuna michongo, huko onyesha uwezo. Simba juzi bondeni hapo onyesha uwezo mkubwa sana mpaka Orlando wenyewe Simba wameikubali. Ukuta ambao unaonyeshwa juzi coach Pablo Upanga sio mchezo. Kocha wa Al Hilal alikubali ukuta juzi. Huko hakuna mambo ya bla bla, huko ni uwezo mkubwa. Michongo kwa hakuna.
Simba itacheza mechi ya robo finali ya FA dhidi ya Pamba na kama ikifanikiwa kufuzu itakutana na Yanga. Unaitazamia vipi mechi na Pamba kwanza?
Kwanza mechi kwetu ni nyepesi, Pamba lazima tuwafunge na lazima kubali unajua kucheza na timu kubwa, tuwafunga tu. Na watapofunga Pamba nusu finali kucheza na Yanga. Sasa huko ndo hatuna msalimia mwema. Kwa hiyo lazima mtu kule afungwe. Na kule sisi hatutaki kwenda kwenye matuta, wakati tufunge dakika 90. Dakika 90. Leo tumesha show burudani, watu kuja burudani, tunaona kama udambwe, lakini kwenye FA tunawatoa sababu sisi tuna silaha wao, so wataka ndoo ya ligi. Sasa sisi tunachukua ndoo ya FA.
Mayele katika mechi ya pili anacheza na Simba na mechi ya pili anashindwa kutetema.
Uwezo wake mdogo, ni mtu mmoja tu ambaye kila siku anamsumbua Enoki. Kila siku anamsumbua Enoki. Unajua yule anakutana na mabeki ambao hawajui mpira, mabeki ambao yani wanapewa bahasha, wanapewa michongo, na mabeki ambao afya hawana, nguvu hawana, vitu vingi hawana. Mwangalie Enoki alivyotulia pale. Anafanya anavyotaka yeye, anachukua na dribble, anaondoka nao, anapepesa huku, yeye anazunguka huku watu wanamzomea tu. Kocha anataka kumtoa amuingize Makambo, kaona aibu, nikimtoa huyu tu huyu watu watamzomea huku. Akaamua kumwacha, lakini hana lolote kwetu sisi. Yeye atawasumbua hao hao. Kesho tunawaambia sisi, atawasumbua hao Kagera, Ashanti sijui nini huko, atasumbua Mtibwa, ndo timu zake, lakini sio Simba. Simba ni timu kubwa na ukuta wetu ni ukuta wa kimataifa. Kama anataka kuamini hilo, aulize Holland kule bondeni kwa Madiba kule nini juzi kichotokea. Sasa sema ele sisi maana natu wa maana huko maisha mtoto mdogo tu bwana Karimu.
Mashabiki wa Simba inawezekana kama walikuwa na matokeo kwamba leo Yanga anakuja kufa. Kwa hiyo unawapa maneno gani ya faraja?
Tulipata penalty, refa akakataa. Tutakuwa na Fabilai. Kuna moja ilipigwa hivi, mistake, ni bahati mbaya ya Mugalu. Hii itakuwa apige ndoo ya chini, alipiga ndoo ya katikati, kipa akaiona. Lakini burudani ambayo sisi lengo tumekuja kuonyesha tu burudani. Mechi inakuja ya nusu finali ndio atajua Simba ni nani.
Oi, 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 oi.
Fresh, fresh. Huwa.